Unapata kuna mambo mengi sana hayaendi sawa. Kiuchumi, mambo haiendi sawa. Ukiangalia watu wanatekwa nyara sana. Ukiangalia ufisadi iko sana. Alafu watu sasa wanajiuliza, yetu iko wapi? Watu wanapora kupora, yetu iko wapi? Nafasi yetu iko wapi? Kwa hivyo mara nyingi tunaishi maisha tunahisi kwamba sisi Mungu ametusahau. Mbona ni sisi tunapitia magumu? Mbona ni sisi tunateseka? Mbona ni sisi hatuoni uzuri? Kwa hivyo unapata watu wanapata huzuni, na hii yote wanaletea Mungu lawama. Unapata watu wengi wanaacha kwenda kanisa, walikuwa wanaenda kanisa, maana anasema sipati msaada kwa Mungu. Najua watu wengi walikuwa na hudumu, hata mapastors waliacha huduma. Kwa nini? Wanasema tujapata msaada kwa Mungu, Mungu ametuacha. Unapata mtu anasema mbona mimi ndo nipitie haya? Haya mambo ni mazito. Mungu ako wapi wakati nateseka? Kuna wakati wana wa Israeli ilifika mahali wakasema, wacha tulilie Mungu, kama yuko atujibu. Naye Mungu akajibu. Maandiko inasema mateso ya wana wa Israeli, kilio chao kilimfikia. Kwa hivyo wale watu walikuwa wanalia maana maisha ambao walikuwa wanapitia. Wakati huu Kenya watu wanalia. Ukiangalia hizi migomo kila wiki kuna watu wanagoma. Kuna watu wanagoma. Na huwezi kugoma kwa furaha. Kuna kitu umefinywa. Na unapata kuna watu hata ukigoma, wale watu ambao unakutana nao mawazo yao haitaki msaada. Kwa hivyo unapata watu wanakuwa na msongo wa mawazo, watu wako depressed maana hawaoni msaada. Lakini leo nataka tujifunze, Mungu anajali. Nataka tuelewe Mungu anajali. Baba Junior, najua kuna changamoto umepitia mengi. Kuna vitu mingi sana umeyapitia. Lakini kitu ambacho usisahau, ujue kwamba Mungu anakujali. Mungu hakukuumba uteseke. Mungu hakukuumba ukuwe na huzuni, lakini ako na sababu juu ya maisha yako. Kwa hivyo Mungu yuko. Nataka leo tusome kutoka kifungo fulani. Hii hadithi tumeisoma sana tukiwa wadogo. Kuna nyimbo zimetungwa kwa ajili ya hii somo. Lakini leo nataka nilete kwa mtazamo ya kukuonyesha Mungu hajakusahau. Kukuonyesha Mungu bado upendo wake upo. Tukisoma kitabu cha Yohane 4. Kitabu cha Yohane 4. Maandiko yanasema kuanzia 1. Mafarisayo walisikia kwamba Yesu alikuwa anabatiza na kuwapata wanafunzi wengi kuliko Yohane. Lakini ukweli ni kwamba Yesu, hii ni kwa mabano, Yesu hakuwa anabatiza ila wanafunzi wake. 3. Basi Yesu aliposikia hayo alitoka Yudea akarudi Galilaya. Naye katika safari hili ilimbidi apitie Samaria. Basi akafika Sukari, mji mmoja wa Samaria, karibu na shamba ambalo Yakobo alikuwa amempa mwanawe Yosefu. Mahali hapa palikuwa na kisima cha Yakobo. Naye Yesu kutokana na uchovu wa safari akaketi kando ya kisima iliyokuwa yapata saa 6 mchana. 7. Basi mwanamke mmoja Msamaria akafika katika maji. Yesu akamwambia, nipatie maji ninywe. Wakati huo kwa mabano, wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. 9. Lakini huyo mwanamke akamwambia, wewe ni Myahudi, mimi ni mwanamke Msamaria, unawezaje kuniomba maji? Wayahudi hawakuwa na ushirikiano Na Wasamaria katika matumizi ya vitu kwa mabano. Yesu akamjibu, kama tu ungalijua zawadi ya Mungu na ni nani anayekuambia nipatie maji na ninywe, ungelikwisha muomba naye angekupa maji ya uhai. Huyo mama akasema, Bwana, wewe huna chombo cha kutekea maji, nacho kisima ni kirefu. Utapata wapi maji yenye uhai? Hao labda wewe wajifanya mkuu zaidi kuliko baba yetu Yakobo? Yesu yeye alitupa sisi kisima hiki, naye mwenyewe watoto wake na mifugo wake walikunywa ya kisima hiki. 13. Yesu akajibu, kila anayekunywa maji haya hataona kiu tena, lakini atakunywa maji nitakayompa mimi hatayaona kiu milele. Maji nitakayompa yatakuwa ndani ya chemichemi ya maji ya uhai na kumpatia uhai milele. Huyo mwanamke akamwambia, Bwana, nipe maji haya ili nisione kiu tena na nisije tena mpaka hapa kuteka maji. Bwana bariki neno lake. Hii ni hadithi ambayo si hadithi geni. Hii ni hadithi tumeisikia. Yesu alikuwa pale kutokana na kinyongo, wivu ya wale Wayahudi. Wanasikia sifa ya Yesu, kila mtu anaongelea Yesu, wakahisi hiyo wivu, wakaanza kusema huu ni nani ambaye yeye ndiye anatajwa, ambaye yeye ndiye anasikika? Sasa hiyo ilikuwa sana. Yesu akatoka kwa hiyo mji akaenda katika mji ya kigeni. Biblia ikitaja Samaria, Samaria ni watu ambao walitengwa. Wasamaria ni watu ambao walibaguliwa. Wasamaria ni watu ambao walidharauliwa. Ni watu ambao imagine hata kitu Myahudi ametumia Msamaria akubali kutumia. Hiyo ni madharau aina gani? Kikombe ambacho Myahudi ametumia Msamaria hawezi kupewa. Hiyo ni kama amekudharau kama mbwa. Huwezi kupatia ile sahani ambayo unatumia, yani ukipatia mbwa ni ile umetupa, uhitaji tena. Na hii ndio tunajifunza. Huyo mwanamke akaambia Yesu, uko na chombo, maana turuhusiwi. Hata makanisa wa Samaria walikuwa wametengwa. Unajua kabila ya Samaria ni wana wa Israeli wale ambao walienda Babiloni, wale walisalia. Unajua mfalme Nebukadneza alibeba wale vijana ambao ni barubaru, wale vijana ambao wana nguvu, wale vijana ambao wako na uwezo, akabakisha wale ambao hawana nguvu, wale ambao ni tuseme kama ni wadhaifu. Sasa wale wadhaifu, kuna watu ile intermarriages wakaoana na hao wengine, ndio ikatoa hiyo kabila ya Samaria. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa wanaona hii ni kizazi ambaye ni fake fake, wanaona hii ni kizazi ambacho hakina nguvu, ni kizazi ambacho hakina nafasi katika hii jamii. Lakini Yesu, maandiko yanatuambia wazi, Yesu anatoka anaenda Galilaya kutoka Yuda, na vile anaenda pale kutoka Yudea anapitia Samaria. Ilikuwa ni kusudi ya Mungu Yesu kupitia Samaria. Na anajua hata kama maandiko inasema hakuwa na mitume, maana mitume walikuwa wameenda kutafuta chakula. Najua mitume wangekuwa pale wangeleta ubishi, mbona unaenda Samaria? Na unajua wale watu tumewadharau, unajua wale watu hawana kitu, unajua wale watu ni fukara, unajua wale watu hata katika hekalu hawafai. Lakini Yesu anapenda Msamaria. Yesu hana ubaguzi. Yesu anakupenda vile ulivyo. Yesu angalii tabaka lako, angalii masomo yako, angalii sifa yako, angalii nafasi yako kwa jamii. Akaendea huyu mwanamke Msamaria ambaye ametengwa, ambaye amedharauliwa, ambaye ni kabila ambalo halina usemi katika serikali. Ukiangalia wakati huu kuna kabila ambalo ziko Kenya lakini hata tujui ziko. Ukiangalia mlima wako na waziri kama 8. Kuna kabila haina hata moja. Kwa nini? Ukiangalia uteuzi, kuna kabila haina uteuzi. Juzi tumeona KRA vile wame mpaka koti kasema hii ni mbaya. Asilimia kubwa ni ya kabila mbili, na kuna kabila haina watu. Sasa hao ni kama Samaria, wale watu ambao ni others. Unajua kuna watu wanaitwaka others. Wasamaria, Mungu akawakumbuka. Yesu akaenda kwa Msamaria kwa wakati saa 6 mchana. Hiyo mida ni wakati ambao Msamaria ndiye alikuwa tu, angeenda ile rashawa, maana angepata nafasi. Akienda asubuhi ataambiwa wewe nyuma nyuma ya line. Kwa hivyo anaenda saa 7 wakati watu hawana shughuli na kisima, maana wale watu wamedharauliwa. Lakini Yesu ako na nafasi na mwanamke Msamaria. Saa zingine watu wanaona shida yangu ni kubwa. Kuna ndugu aliniambia shida yangu ni kubwa, Mungu hawezi kutatua. Nikamwangalia nikashindwa, Mungu aliyeumba mbingu na nchi atashindwa aje kukupa kazi? Mungu aliye tawanya pasua bahari atashindwa aje kukupa cheo? Mungu aliyeumba. Unajua juzi kuna serikali, unajua pia serikali saa zingine inatuuma na inapuliza vile panya inauma inapuliza. Hivyo ndivyo Herode alikuwa anafanya, anatesa wana wa Israeli, alafu kidogo anawabembeleza, anawajengea hekalu, alafu anaijenga kidogo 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 kidogo. Wakati ambapo mnainuka, anakumbuka hiyo mradi, mnatulia. Ndio maana wale watu waliuliza Yesu, kama Herode alijenga hii hekalu kwa muda mrefu, wewe unatuambia siku 3 utajenga hii hekalu? Kwa hivyo unapata juzi serikali kakubali watu waende katika hizi bunga la wanyama, uangalie wanyama bure. Unagundua kuna wanyama ukiangalia unasema hii ni Mungu tu. Unaona chui imekaa kwa mti mrefu juu kabisa, imetulia. Kama si Mungu ni nani anaweza kufanya kitu kama hicho? Ukiangalia wanyama vile wanaishi, unagundua ukuu wa Mungu. Mungu anatenda mambo makubwa. Kwa hivyo hii shida yenye unapitia si kitu mbele ya Bwana. Hajakusahau. Amesema I will never leave you, I will never forsake you. Na ni kitu ambacho Mungu alikuwa anarudia. Akikutana na Yoshua anamwambia sitakusahau, nitakuwa na wewe. Akiwa na mitume nitakuwa na wewe. Akikuwa na kanisa nitakuwa na nyinyi. Maana Bwana hawezi kukusahau. Mwanamke Msamaria ako pale anaenda kuteka maji, anagundua nafasi yetu. Mimi siwezi kukutana na rais, mimi siwezi kukutana na waziri, maana kabila letu ni ndogo sana, maana sisi tumebaguliwa. Katika historia ya Israeli hatuna nafasi, katika kizazi chetu hatutambuliki. Lakini Yesu anaendea huyo mama, anaenda pale, anajua hii ndio wakati wake. Anakuja Msamaria, mtu ambaye ana jina, anakuja kuteka maji wakati saa 6 mchana. Yesu anafika pale, anakuwa na ubishi, maana hajazoea. Unajua kuna watu hata ukimwambia, kuna wakati nilienda Mombasa nikauliza jamaa ati kuna park fulani, nikauliza jamaa, hii njia kuenda kwa hii park ni wapi? Huyo mtu aliniambia mimi ni umbwa tu, mimi si mtu.
Watu ndio watu wanaenda pale ndio watu. Nikakuwa sana na bidii sana kuenda. Na ukweli utapata ni wengi wao ni wazungu. Maana ule mtu anajiona umbwa, alijiita umbwa. Mimi umbwa anaweza kufikaje pale? Hiyo place inaitwa Ala Park. Oh, mimi ni umbwa. Maana amejidharau. Hivi ndivyo hata Wasamaria walikuwa. Ni watu ambao wamedharauliwa, wamejua tumedharauliwa. Ndio maana naambia Yesu, sisi na nyinyi hatuna uhusiano, hatufai kutangamana, hatufai kuwa pamoja, hatufai kuwa na gumzo, maana nyinyi ni Wayahudi na sisi ni Wasamaria. Lakini Yesu ako na nafasi kusikiza Msamaria. Yesu ako na nafasi kujadiliana na Msamaria. Yesu ako na nafasi kusikia mawazo ya Msamaria. Unajua kuna watu hata wakiongea serikali haijali, hata wakiuana serikali haikosi usingizi. Lakini kuna mtu akiguzwa serikali inatuma watu. Kuna watu wakiguzwa hapa Kenya serikali ita... Kuna binti alikuwa anaitwa Joe Dode, alikuwa waziri hapa Kenya. Binti yake alipatikana na dawa ya kulevya, sijui ni China. Ile wakati ambapo anafaa nyongwe, ilikuwa shughuli ya serikali ya Kenya kuokoa huyo binti. Lakini ingekuwa kama mtu kawaida, si angekufa na serikali watu wangelala. Lakini unapata Yesu hana hiyo ubaguzi. Yesu hana mapendeleo, ako na nafasi ya Msamaria. Mbona wewe ufikirie Mungu amekusahau? Mbona ufikirie uko katika mawazo ya Mungu? Mbona ufikirie hauko kwa ratiba ya Mungu? Kila mmoja ako na hiyo ratiba. Saa zingine unajua hapa Kenya unaweza kuhangaika sana. Uende mahali kama Westlands. Najua unafanya kazi hizo areas. Umeshatembea tembea. Ama uende mahali kama Runda, Karen, utahisi kana kwamba ni dunia ingine. Vile watu wanaishi, magari za kifahari, vile hakuna kung'ang'ana. Lakini bado Mungu anajali ule mtu ambaye anaishi katika mitaa mabanda. Na anainua mtoto wa mtaa mabanda, anamuunganisha mpaka Karen. Siku moja kuna kijana tulikuwa tunaishi naye. Niliona kijana maisha yake mali anaishi. Maana Mungu hajasahau kale ka mtu. Kwa ile mtaa kuna mtu atainuliwa na Mungu. Kwa ile kijiji kuna mtu atainuliwa na Mungu. Katika familia yako kuna mtu atainuliwa na Mungu na atainua familia hii. Huyu mama anasema, hii kisima tuliachiwa, unatuambia uko na maji ingine. Yesu anamwambia, niko na maji yenye nikupa hautahisi kiu tena. Unajua watu wanaiba juu ya kiu, si ni kweli? Mtu ako na milioni, ako na bilioni kwa account, lakini bado anaiba. Unajua Kenya ukipata bilioni 1 utakula bilioni 1, ukipiga hesabu ukitumia 100,000 itaisha 33 years, 1 billion. Ukikuwa unakula 100,000 daily. Na viongozi wetu takriban 50% wako na mabilioni. Lakini mbona anaiba? Mbona anauza uwanja? Mbona wanataka ku privatize, wafanye hizi mashirika zikuwe za kibinafsi ili wazinunue? Ni kwa vile kuna tamaa. Mbona watu wanakuwa na mahusiano zile hazifai? Ni kwa vile kuna tamaa. Mbona watu wanalewa? Kuna kakiu fulani wako nacho. Mbona watu kuna mtu, hii story inaendelea wakati huu. Huyu jamaa anaambia watu wa taksi, anakuambia nipeleke mahali.
Pale njiani anakuua, anaenda anauza hiyo gari. Ameua watu tatu. Aliua wa kwanza, tamaa ikutulia. Akaua wa pili, tamaa ikutulia. Akaua wa tatu, tamaa bado haijatulia. Ni kwa vile wakati huu Bwana amewezesha afichuliwe tamaa. Watu wanaiba juu ya kiu.
Ochia mwikanisa fulani.
Watu wanauana juu ya kiu. Watu wanatembea na kiu. Na si kiu ya maji, ni ya kiu ya maovu.
Ya, ya bana.
Kiu ndio inafanya kazi katika taifa la Kenya.
Ndio hii Manchester bana, ongea.
Mtu asikudanganye, ni kiu. Wale watu wako na pesa, lakini hiyo kiu inawafanya watamani bado kuiba. Kiu ndio inafanya. Lakini Yesu anakuja na jawabu. Yesu ako na maji ya kukuwezesha, ukinywa hiyo maji yake utahisi kiu tena. Wewe unapata mtu ako na mke wake mzuri, lakini bado anatamani wa jirani. Kuna kiu shetani analeta. Ni kiu inatenda kazi katika taifa letu. Watu wanatembea na kiu, na hii kiu haitoshelezeki, maana ukifanya utarudi tena. Biblia inasema kwamba chakula ambao unakula kisiri ni tamu. Hiyo inaongelea kwa kimafumbo, yani inatuonyesha ukifanya mapenzi na mtu si mke wako utasikia ni utamu zaidi, lakini pale utasikia inazidi, maana hiyo kiu inazidi. Utaanza leo, kesho urudie na urudie urudie, siku ingine upatikane au umpachike mimba. Lakini ukikuja upate maji ya Kristo utatoshelezeka. Paulo alikunywa hiyo maji, anaambia kanisa wa Filipo kwamba mimi nimetoshelezeka, maana ile kiu imekwisha. Viongozi wetu kwa hivyo watu kitu wanafanya ni kwa vile wanajaribu kutosheleza ile kiu wako nacho, lakini hiyo ni njia refu wanatumia. Kuna Yesu ambaye anakupa maji ya uzima, na hii maji hautataka tena, utatoshelezeka. Kwa hivyo kitu cha maana, tafuta Yesu. Huyu mama alipata Yesu akapata vyote, na akaambiwa baka vitu vya maisha yake. Yesu akamwambia historia yake. Yesu akamwambia mambo ambaye ilifanya mwanamke akakuwa tofauti, akapewa heshima, maana alipatana na maji ya uzima. Kwa hivyo leo ningependa nikuhimize, tafuta maji ya uzima. Ukipata hata watu, mtu unapata anafanya ile kitu daktari amemwambia achana hii kitu, lakini hawezi kuacha, maana kuna kakiu kanamsumbua. Kuna rafiki yangu fulani, hata nilimpeleka siku ile hospitali, ile amelemewa, ni wale wamekunywa mpaka iko kwa damu. Daktari akamwambia, kijana, achana hii kitu, ukiendelea tutakupoteza. Na ni ukweli, huyo kijana tulimpoteza, tulimpoteza, maana kitu ambayo alikuwa anapigana nacho imemzidi, ni kiu ambaye haitoshelezi. Lakini ukipata kiu, maji ya uzima, unapata vyote. Kwa hivyo mwanamke vile alikutana na Yesu, maisha yake haikukuwa sawa tena. Akapata sifa, akahubiri, akatangaza Kristo, mama ambaye alidharauliwa. Kwa hivyo leo ningependa ukumbuke Mungu ako na nafasi nawe, hayuko busy. Unajua binadamu unaweza kupiga maana ako busy apeuze. Binadamu unaweza kumtafuta kwa ofisi usikie hayuko, ambie ule watchman, mwambie siko, lakini kwa vile ameshughulika, huyu si Yesu. Yesu ako na nafasi kwa kila mmoja. Kama Yesu ako na nafasi na watoto, wale watu wanaleta watoto ili Yesu awaguze. Dunia mzima inatamani nafasi naye, lakini yeye anasema leteni hao watoto waje kwangu. Ako na nafasi na watoto. Yesu ako na nafasi na watoza ushuru.
Unapata yule mtoza ushuru, mpaka watu wanasema watu ni waovu. Unafanya nini nao? Unakula nao vipi? Yesu ako na nafasi na mtoza ushuru. Yesu ako na nafasi na yule mwanamke mkahaba. Kahaba anakuja, analia anapanguza mguu ya Yesu na machozi yake. Watu wanalalamika, wanasema wewe ni Bwana, unafanya nini na kahaba? Lakini Yesu ako na nafasi na kahaba. Kuna yule mwizi ambaye anaitwa Simeoni, ambaye Biblia inasema ni niga. Niga ni Mwafrika. Yesu alikuwa na nafasi mpaka na Mwafrika. Simeoni alikuwa ngozi nyeusi kama sisi. Ndio maana anaitwa Simon the Nigger. Nigger inamaanisha black. Yesu ako na nafasi na Simeoni. Mbona wewe akose nafasi nawe? Kama ameacha ratiba yake akuja hudumie Msamaria, we ni nani? Yesu ni Mungu. Kama alikaa miaka siku 40 bila maji bila chakula, angeshindwa kukaa siku moja bila chakula? Angeshindwa kukaa siku moja bila maji? Na tunajua kabla ajaribiwe alikuwa amekaa siku 40 bila chakula na maji. Angeepa hiyo siku, lakini hiyo kiu ilikuwa ahudumie Msamaria. Alisababisha ahudumie Msamaria. Kwa hivyo leo Dennis, nataka nikuambie Bwana ako na mpango mema juu ya maisha yako. Kukutana leo ni kwa kusudi Bwana akupe hii maji ya uzima. Usihisi kiu tena. Usitabike tena. Upate amani, upate ushindi, upate uzima. Kwa hivyo ningependa tuende kwa maombi. Tujitafakari maisha yetu, ni maji gani tunataka. Unajua Msamaria alikuwa na maji yake na Yesu akakuja na maji yake. Kuna area pale Embakasi Village inaitwa City Waters. City Waters, maana hiyo area kuna vilabu mob. Kuna pia maji ya Kristo. Kwa hivyo ni mtu anachagua. Kwa hiyo area kuna makanisa na kwa hiyo area kuna vilabu. Kwa hivyo mtu anachagua ile maji anaenda kukunywa. Maji ya uzima ama maji ambaye haimalizi kiu. Kwa hivyo ningependa tufanye maombi ili Bwana atusaidie. Kwa hivyo tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante juu ya somo ya leo. Baba, tumesoma kwamba uko na nafasi na Msamaria. Vile vile pia uko na nafasi kwa ajili ya maisha yetu. Tunaomba mfalme wa ajabu uzidi kutunywisha maji, maji ambaye ni ya uhai, maji ambaye ina uzima, maji ambaye inabadilisha mkondo wa maisha yetu. Tunajisalimisha mkononi mwako tukisema ni wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuongoze, utulinde, utuhifadhi. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo